Twende Mambo ya Nyakati wa Pili. Sasa kwa ajili ya kuokoa muda nianze mstari wa 7. Solomoni Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 5. Solomoni amemjengea Bwana hekalu, si ndio? Wanataka kuingiza sanduku. Sanduku linabeba nini? Uwepo wa Bwana. Anasema hivi, makuhani wakaliingiza sanduku la agano la Bwana mahali pake katika chumba cha ndani cha nyumba, patakatifu pa patakatifu, yaani chini ya mabawa ya makerubi. Kwa maana makerubi yalinyoosha mabawa yao juu ya mahali pa sanduku. Makerubi wakalifunika lile sanduku kwa miti yake kwa juu. Na ile miti ilikuwa mirefu, hata ncha za miti zilionekana sandukuni mbele ya nyumba, mbele ya chumba cha ndani, lakini hazikuonekana nje. Nayo iko huko huko hata leo. 10. Hamkuwa na kitu ndani ya sanduku ila zile mbao mbili alizozitia Musa huko Horebu, Bwana alipofanya agano na wana wa Israeli hapo alipotoka Misri. Kwa hiyo sanduku limepungua bidhaa ndani. Fimbo ya Haruni haipo wala mana haipo. Si ndio? Sawa? Anasema 11. Ikawa makuhani walipokwisha kutoka katika patakatifu, kwani makuhani wote waliokuwapo walikuwa wamejitakasa, wala hawakuzishika zamu zao. Tena Walawi waimbaji, hebu sema Walawi waimbaji. Wote pia, yaani Asafu na Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda na vinubi, wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, na pamoja nao makuhani 120 wakipiga panda. 13. Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakiisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa nini? Ni mwema, kwa maana nini? Fadhili zake ni za nini? Ni za milele. Wangapi wana sentensi ile ile? Ndipo nyumba yote ikajawa na nini? Na wingu. Naam, nyumba ya Bwana. Hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa. Kwa hiyo unakula vitu tatu kwa wakati mmoja. Kitu ya kwanza, maadui kule wanashughulikiwa. Kitu ya pili, unaanza kuteka nyara vitu ambavyo kwa wamezuia ni vya kwako, wameving'ang'ania, wamekunyima, sijui ndio umeleta kina kachuma ulete, kachuma upeleke, rudisha, zungusha, I don't care. Vitu vyote ambavyo katika ulimwengu wa roho ambavyo Mungu alikuwa amekuandikia vije kwako, kwa namna moja ama nyingine vikawa vimezuiwa na adui kwa sababu nyingine, aidha kwa sababu ya kutokujua kwako, kwa sababu ya uzembe wako, kwa sababu ya ujinga wako, ama kwa sababu ya kuonewa. It doesn't matter. Malaika wa Bwana wa vita wanaenda wanawashughulikia hawa mpaka wanamalizana. Alafu nini? Malaika wa Bwana wanachukua vile vitu ambavyo ni vya kwako, vitu vyote ambavyo Mungu amekuandikia, vitu vyote ambavyo Mungu aliamua vije kwako, vyote vinaanza kujia. Kwa hiyo unakusanya mali mpaka unachanganyikiwa. Kwa hiyo iwe ni kazi, iwe ni ajira, iwe ni biashara, iwe ni kwenye mahusiano, iwe ni watoto sijui unataka wawe, whatever, kila kitu ambacho Mungu alikuwa amekuandikia. Unafahamu kusoma Zaburi ya 139, Biblia Daudi anasema kwamba tumeandikiwa kila kitu, kiliandikwa kabla. Tuna kitabu ambacho tunaishi nacho. Wewe una mambo ambayo yameandikwa bila unatakiwa kuishi. Kwa hiyo anasema unapoingia kufanya hiki kitu, kuna mambo ambayo yanatokea katika ulimwengu wa roho, ni vile tu hauoni, lakini ni ya ajabu mno. Kwa hiyo sio tu kwamba hao maadui wote, najua wengine hawaelewi, eh? Sina muda wa kwenda huko, lakini naenda kusoma kwenye Biblia kama kwenye Sikumbuki, nadhani kama Mathayo 21:16 anasema hujasoma kwamba imeandikwa kwamba ameweka misingi ya sifa katika vinywa vya watoto wadogo. Ukija ukasoma kwenye Zaburi ya 8 mstari wa 2 anasema ameweka misingi ya nguvu katika watoto wanyonyao. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mijilipiza kisasi. Kwa maneno mengine, unaposifu maana ni kwamba Bwana na jeshi lake anaanza kurudisha nyuma watu wale ambao, unajua maana mjilipiza kisasi? Kwamba uliwakosea, kwa hiyo wamekuja kulipiza kisasi. Kwa hiyo Bwana anawashughulikia. Lakini pia anazungumzia maadui nao anawashughulikia. Si kuna vitu ambavyo vinatokea tremendous, mambo ya ajabu mno kwa sababu ya kusifu kwako. Na wana uwezo ukaenda mahali ukakuta watu wanasifu na kuabudu, alafu ukakaa tu umejikunyata, umekaa unaanza matatizo yako, azifu kwamba wewe ndio una matatizo peke yako. Wewe sio wa kwanza wala utakaa wewe wa mwisho. Na nina habari njema kwako, na hayo matatizo wala sio ya mwisho. Maadamu unaishi kwenye hii dunia atakuja. Kwa hiyo jifunze kumsifu na kumwabudu Bwana. Aidha mambo yanaenda vizuri ama mambo yanaenda nini? Vibaya. Maanake ufunguo uko kwenye kumtazama yeye. Lakini sio tu kwamba maadui wanaondolewa, na sio tu kwamba kila kitu ambacho umeandikiwa na Yesu Kristo alikilipia kwa damu yake ili ukipate, lakini anasema na utukufu unafurika hapa. Kwa hiyo unakula 3 in 1, vitatu katika kimoja. Mtume Maboya kwa anasemaga single touch double manifestation. Ngoja mimi ni upgrade. Anasema mguso mmoja mdhihirisho miwili. Mimi hata ni upgrade. Niseme single touch multiple manifestation. Mguso mmoja udhihirisho mbalimbali. Okay, hamtaki, haina shida. Mko sawa? Mko sawa? Sasa kwa hiyo nataka tuingie kwenye hiyo kitu. Yaani nataka uimbe na kumsifu Bwana. Yaani hakikisha unakihimiza na kidole gumba kidogo nacho kinashiriki. Sijaeleweka? Kidole gumba kile ni sio kidole gumba, ni kidole nini hichi cha mguu kidogo hicho. Hicho kidole cha mwisho hicho. Nataka nacho ukihimize kisifu. Mnanishangaa nini? Kwa hiyo hujamsoma Daudi anasema, nafsi yangu na vyote vikaamo wapi? Alikuwa anazungumza na nini? Na maini, na figo, na moyo, na tumbo. Muhimidi nani? Kwa hiyo mimi natilia tu msisitizo kwamba hicho kidole kidogo cha mguu hicho usikisahau. Ukiona kisifu kinyenyue, kiambie sifu wewe. Wewe. Tuko sawa? Nimeeleweka mpaka hapo? Nimeeleweka? Ama sijaeleweka? Na siri iko hivi, sahau yule aliyoko pembeni. Achana naye. Hebu sema achana naye. Anapiga kelele sana, sema achana naye. Simuelewelewi, sema achana naye. Amezama sana, sema achana naye. Anashangaa shangaa, sema achana naye. Hao ndo wanaitwa kausiku hao. Achana naye. Tumeelewana mpaka hapo? Ndicho kitu ambacho nataka tukifanye. Na kama nilivyokueleza, dhambi kwa Kigiriki inaitwa hamartia. Maana yake mbili. Moja, kushindwa kufikia kiwango cha Mungu. Lakini mbili, maana yake ni kutokuwa na sehemu katika urithi. Kwa hiyo Yesu alihangaika ili kuturudisha nyumbani kwa Mungu. Sasa ile niliwaeleza kitu kilichokuwa kimetokea. Tulipoanza kuimba, nikaona wote mmeingia kwenye holi. Wote mmevishwa majoho mazuri. Alafu Mungu muumba wa mbingu na nchi akasimama. Watoto wake wamerudi. Finally watoto wake wamejitambua. Na unajua mlijitambuaje? Pigeni tu, ngoja niwaambie ukweli. Pigeni tu makofi tuwasaidia. Ngoja niwaambie ukweli. Anasema kwa kuwa mmekuwa wana, Mungu amemtuma Roho wa mwanae mioyoni mwenu aliye nani? Kwa hiyo alianza kuimba ule wimbo kwa Julita ni Roho Mtakatifu, wala sio Julita. Si ndio? Amemtuma Roho wa mwanae mioyoni mwenu aliye nini? Maana yake nini?
Kwa hiyo safari badala ya roho kulia Abba Father, akaanza kuimba. Ndio niliposikia tu ile wimbo nikasema hapa hapa. Siendi popote. Sasa wewe mtoa ushuhuda unaenda wapi? Nenda basi kumaliza haraka alafu rudi. Mnanielewa? Kwa ilianzishwa na roho. Baadaye nikasikia ile ndugu pale anaimba. Sijawahi kumsikia hata akiongea kanisani. Ukimuuliza akwambia unasikia anaimbisha ngajua hii kitu yenyewe hii. Hapo sijaenda kwa Karen. Life bila chenga yani. Sasa nataka tuingie kwenye ile zoezi. Kwa hiyo ni Roho wa Bwana ambaye kazi yake ni kutujulisha. Anasema Roho naye hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi nani? Ni wana. Kwa hiyo tulivyomruhusu Roho akafanya hicho alichokifanya, maana yake anasema kwa njia ya Roho mmoja tumepata nini? Njia ya kumfikia nani? Baba. Huwezi kwenda kwa Baba bila Roho. Bwana Yesu mwenyewe kujitoa kama dhabihu ilibidi ajitoe kupitia Roho wa milele. Maana yake mwili haufai kitu. Roho ndiyo itiayo nini? Kwa hiyo ingekuwa mimi ni wewe hii siku ningeiandika. Hata kama sielewi. Sawa? Baada ya kusema hayo, nataka tupate shuhuda mbili tatu. Alafu tutaingia kwenye tunamalizia. Leo tunamaliza mapema tu. Akitu. Sijui kitakachotokea kile. Ngoja tuanze na nani? Tuanze na Blandine. Tuambizane kitu walichokiona kilichojiri. Si mnaona vitu sasa ueleza watu wengine wanaimba, wengine walikuwa wamekata moto hapo. Sasa njoo huku mbele akusikie. Shida ni kwamba sasa nitaomba labda ya Julito na kitambaa wewe karibu kwa yake Lucy anaonekana na upako. Lucy kila akileta kitambaa itafika mahali hata mkiwa mmeondoka akiona vitambaa anapita mbali yani. Oh hallelujah.
Hata akikaa kule nyuma bado kitambaa kitamfaa.
Akikaa kule juu. Karibu.
Shalom, hongereni jamani. Mimi nataka tu kuambia kile kile ambacho tena niliwaambia mwanzo. Nilichokiona hapa, nimemwona Bwana Yesu amesimama hapa. Unaona? Wakati sisi tunamwabudu, amesimama hapa. Alafu ametabasamu, anapiga makofi pole pole. Sasa mwalimu hapa sasa hivi naona ameexplain yule nimemuelewa zaidi. Kumbe akifanya sasa hivi kule malaika wanapata shida. Ndio maana alikuwa anapiga pole pole. Nimeelewa.
Sio kitambi kilikuwa kimemzuia.
Alikuwa anapiga tu pole pole. Alafu akageuka awaangalie hao walikuwa pamoja na ni malaika walikuwa kama hapa hivi. Kulikuwa kuna kundi wamejipanga vizuri huko wanaimba. Wakawa wanaimba pamoja na sisi. Sauti zetu zikashikamana pamoja. Tukawa tunaimba kwa sauti moja nzuri sana. Sasa mimi niliporudi kwenye ulimwengu wangu wa kawaida, nikasema la, kumbe tunaimba pamoja na malaika na Kristo amesimama hapa. Je, sisi huku tunatakiwa tufanyaje kama sio tufurahi zaidi? Kama sio tumwabudu kwa nguvu zaidi? Na nasikitika.
Akaangalia watu wengine wanachokonoa pua.
Nasikitika.
Mmefanya mpaka dada watu awahakikishie ripoti yake ya hospitali kwamba yeye ana akili timamu sio chizi. Endelea.
Ni kweli. Na mimi sio mtu wa kufanya vitu kama hivyo. Lakini ukiona nimeenda huko, ni kweli, ni mwenyewe. Jamani, mnapokuwa kwenye uwepo wa Mungu, kila mtu tafadhali, hebu mwache Mungu Roho mwenyewe akushirikishe. Usiangalie mambo ya pembeni.
Achana nao.
Usiangalie za mtu anayekusumbua. Hebu funga macho. Ndio maana nilikujaga hii sheria, sijui ni sheria. Mwalimu, ni sheria ni nini? Au ni utaratibu wa kufunga macho? Kufunga macho ile concentration inakuwa hausumbuliwi na mazingira tena.
Sasa hivi tukiingia nitamwomba Bwana Yesu aje malaika na mjeledi.
Nadhani
Kifungua tunakula kitu yani. Ya kufanya ha wa itasaidia.
Jamani, ni raha huko kwenye ulimwengu, huko ni raha. Asanteni.
Unajua hivi vitu hivi. Unajua wengine ni kwa sababu hamjaona, tunaona poa poa. Mimi nakumbuka mara ya kwanza nikiwa Morogoro nilikutana na hii kitu. Tumeenda fanya semina ya kwanza, sina uzoefu, sijui chochote, niko ugenini, na frustration, nina mawazo hujawahi kuona. Hela zenyewe sina. Yaani nilikuwa na hela kuanzia semina tu siku ya kwanza. Siku ya pili itakuwaje sijui, siku ya tatu itakuwaje sijui, na timu ya watu karibu 6 sijui 7. Na umma nimeingia nimelala usiku saa 8 nikashtuka pap. Sasa kuna kimwanga mwanga kimeingia kwenye, tuko kwenye guest. Nikaangalia, maana nilisikia kuna mtu ameingia. Nikaangalia sikuona. Nikarudisha. Wakati nimerudisha kichwa kwenye mto, nikasikia sauti inanisemesha. Umewahi kusikia malaika wakikuimbia? Kwa hiyo sasa akili yangu ikaanza kupita resi na tafuta mistari. Sio tu ibilisi ananisemesha ndio ndivyo wazo. Kwa hiyo wakati naanza kufikiria mistari, nikajikuta mbele ya kiti cha enzi. Malaika wanaimba. Hiyo sauti sijawahi kusikiaga tangu wakati. Yaani nachokumbuka sikukaa muda. Siamini nataka sekunde ilifika pastor. Jinsi ilivyokuwa fast. Lakini nachokumbuka, nakumbuka nilikuwa narudi kitandani nimefanya mkono hivi. Sasa nilikuwa ndani ya mwili, nilikuwa nje ya mwili sijui. Nachokumbuka tu nilirudi hivi. Yaani bora natua kitandani. Sasa nilikuwa nje ya mwili, ndani ya mwili, yeye anajua. Njoo tueleze mwenzetu. Mpeni kifungashio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Alichoongea dadangu Blandina pale ni kweli kwamba tulikuwa tunaimba na malaika. Wimbo huo huo ambao tulikuwa tunaimba hapa ndio mbinguni walikuwa wanaimba muda ule ule. Ndio maana alivyosema nikasema, kumbe nilikuwa siko peke yangu kumbe. Tulikuwa tuko wengi. Na I said, nimemwona Bwana Yesu. Kwanza ana tabasamu nzuri. Yaani sina namna yoyote ya kuweza kuelezea, yaani ila elewa. Yaani sijawahi kukutana na tabasamu namna hiyo. Sijawahi kukutana na tabasamu la namna hiyo. Nimemwona Yesu live. Yaani nimemwona Yesu live. Anatupenda. Sema anatupenda.
Anatupenda.
Akati tulikuwa tunamwabudu, alikuwa amekaa. Akanyanyuka. Alisimama. Yaani alisimama kwa furaha ambayo alikuwa nayo. Alisimama akafanya mikono yake hivi. Akawa anacheka na tabasamu. Yaani tabasamu ambalo siwezi kulielezea kwa kweli. Yaani sijui hata nianzie wapi nimalizie wapi. Amina. Sasa nashangaa. Mimi sijui kwa kweli kwamba mwalimu alisema kwamba kuna ambao wanashangaa. Kweli mimi nilikuwa siko wala hata sijui kwamba kweli kwa nguvu ambayo ilikuwepo kuna ambaye ndio kama mwalimu alivyosema kweli mpaka Karen. Kweli mpaka Karen. Sasa wewe uliobaki yaani akasema mpaka Karen kiukweli. Sijui wewe uliokuwa unashangaa, sijui ulikuwa una Ngwe ya pili. Jamani, huyu Yesu ni mtamu. Jamani ni mtamu. Yaani usithubutu akakuacha. Yaani kama mwalimu anavyosema usiwaze matatizo. Matatizo kwanza hey, hebu ya kwanza hamna haja ya toa yako wakumbuka, yeye eka aside, focus on him. Yaani mwangalie yeye. Jamani ni mzuri, jamani ni mzuri. Amina.
Ukitaka kujua presence ya Mungu ilikuwa ni ya ukweli. Huyu dogo amelia hapo, ungemuuliza atakuwa analia nini ajui. Dogo ameangusha kilio. Anataka kunyamaza na shirika, anaweka mikono. Sasa kuna waliosafiri muda mrefu, sika wanatuambia Dorcas upo? Wewe wenzetu tulienda masaa mengi kweli. Huna hata salamu. Hebu tupe salamu bwana. Alienda muda mrefu nikawa anahangaika hapo, nikamwambia Lucy hebu nenda kamsikilize sijui anahangaika nini. Akamsemesha Lucy, Lucy ndo akaishia hapo hapo. Baadaye naona Lucy anabiringita huko, anasema yeye.
Haleluya. Amen. Kidogo ilikuwa tofauti, sijui kwa nini.
Anasema kidogo ilikuwa tofauti, sijui kwa nini.
Tupo tunalala. Wema na fadhili zako sio nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Basi niko tunamwambia Bwana Yesu, kwenye mikono yako niko salama. Nijalie siku zote ya maisha yangu nikae kwenye mikono yako, nikae kwenye uwepo wako. Nikawa tunamwabudu zaidi ya huo wimbo ambao ulikuwa unaimba. Kwamba naamini kabisa kwenye uwepo wako nyumbani mwako nitakuwa niko salama, nisitoke. Mara kidogo niko hivyo tu kama napotea potea.
Kwamba huyo alishika ndo anafadhali. Mshike simama huko juu. Wazee wasipe support.
Nikanaona sijui ni wingu, sijui ni mvuke, sijui ni moshi. Nakuja kwa wingi, kwa nguvu.
Kwenye hekalu la Solomoni mnakumbuka? Tumewasomea sasa hivi.
Unakuja kwa wingi na nguvu. Yaani ambao hauzuiliwi na kitu chochote, unaweza ukapenya popote pale.
Miguu inapoteza mawasiliano, mvumilieni.
Alafu Bwana Yesu nisaidie. Alafu ndo nikawa nimelala hapo, nikashindwa kuna nini, nikalala hapo kifudifudi. Alafu mara kidogo nikaona kundi tupo. Hiyo story kama imebadilika hivi. Nikaona kama kundi tupo, alafu naelezea kwamba Bwana Yesu Bwana Yesu amemaliza vile. Kuna kitu amemaliza, iko katika andiko. Amemaliza kila kitu. Ndani ya wiki moja amemaliza ile kitu ambayo tulikuwa tunaitegemea kwa tunaitegemea malize. Ana wiki sasa hivi amemaliza kile kitu. Kwa hiyo sasa hivi ametupa, ameturuhusu tuende kokote kule. Ametupa hiyo mamlaka, ametukabidhi tuende kokote kule. Tukahubiri, tukaambia watu neno lake. Mara kana muona Bwana Yesu yupo katika bonde moja la kijani, amekaa hapo. Yaani ni kama amemaliza kila kitu ndo amekaa hapo. Sasa mara nikaona kwenye hilo kundi sasa tuko tunaenda sehemu sasa. Tunasema sasa twendeni jamani basi. Tukawaambia watu hizo habari. Tukawa tunaenda. Sasa tulipokuwa tunaenda huko tunaenda sasa tukawa kama tumebanana sehemu moja, tumebanana hatuendi, tupo tuko pamoja hatuendi. Nikaona watu wawili, hao watu ni marafiki. Ni binadamu tu wa kawaida na wafahamu. Lakini cha kushangaza watu ni watu ambaye wamekufa na wafahamu. Mmoja ni babake na nani mke wa Matimba, mchungaji Matimba na mwenzie, wote nikaangalia wamefariki. Nikasema sasa mbona watu ambao wamefariki? Maana yake nini? Tunaenda lakini hatuendi, tumebanana sehemu moja tu, tumebanana hatuendi. Mikononi mwetu tumeshika kama fimbo, mfano kama wachelewa hivi. Tunaenda sasa mimi hata sielewi maana yake ni nini. Mwenyewe nilipokaa hapa nimwambia Bwana Yesu nataka kuna vitu ambavyo nilitarajia. Nikamwambia Roho Mtakatifu najua uko mahali hapa Bwana Yesu. Kwa hiyo naamini kabisa una jambo la kusema na sisi. Vitu vile ambavyo nimetarajia haikuwa hivyo kabisa. Sasa kipindi ndo tunaenda lakini hatuendi, tumebanana, tumesongamana tu. Lakini tulipokuwa tunaenda naona nikiangalia kule kwa mbali kuna sinema, yani ni kama ile kama mtu alishawahi kwenda sinema. Sasa tunaenda huko kuonesha watu habari za Yesu, yani maisha ya Yesu yote. Ndio tunaenda huko, naona rohoni kwa mbele huko. Lakini nikiangalia picha namuona Bwana Yesu amekaa sehemu, amerest, yani ana furaha ya ajabu. Na mimi nikawa na furaha, nasema jamani, ni hakika ile neno lile ile nani amemaliza kabisa. Yani nina raha, yani nashindwa kuelezea, natamani nipae. Basi ndio tunaelekea huko sasa. Lakini tumesongamana. Mara nikaona wale watu sasa ambao nawaelezea wakawa wamefika, wameshika fimbo mkononi. Wakaanza kunipiga fimbo mgongoni, wananipiga. Hebu nendeni, mnakaa mnasongamana hapa nini? Nendeni. Fimbo wakaanza kutuchapa na mimi inaniingia. Nikaenda nikawapita wale watu, nikaenda mbele, nikaanza kwenda kule mbele, nakimbia mbio. Sasa ile chelewa, ule ufagio, sijui ufagio, sijui chelewa, sijui ni nini. Nikawa nimeshika kule kwa kufagilia.
Piga kabisa.
Niliposhika kule kwa kufagilia, mara akanipiga fimbo mgongoni, usishike na hizo nani chelewa. Hebu shika huko. Ndio nikawa nimeshika kule sasa kwenye ule mpini ule. Naenda kule, naenda anatuchapa, anatuchapa, anatucharaza. Nikasema Mungu wangu, nikasema Bwana Yesu nini? Na sasa kuna mtu ambao nikiuliza, kama nauliza ananijibu ni Roho Mtakatifu. Ananiambia hawa wamekosa nafasi, lakini wanatamani, yani wanatamani hata mkawaambie ndugu zao hichi mara mateso wanaoteseka, mkawaambie ndugu zao ili wasikie kwenye wote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na yani Anathibitisha kile niliwaambia. Nilikuwa na mazungumzo jana usiku na leo asubuhi. Kweli nilimwambia Bwana Yesu siwezi kukaa nafundisha watu alafu hawaendi. Sasa yeye ameonyeshwa sinema nzima. Niambia Bwana Yesu nipe njia nyingine. Jana nilikuwa nazungumza na mpendwa. Nikamwambia ni bora nirudi nianze kufundisha kwa njia ya, nitaangalia namna nitaenda kwenye redio, nitaenda kwenye television, nitaenda kwenye internet, lakini sitaki washirika tena. Ni pasua kichwa. Unawekeza maisha yako. Wengine hawakuwepo siku ile hapo. Mimi nimeacha mtoto wangu hajafikisha hata mwezi. Nimekuja kukaa huku mwezi mzima. Inamuuma Bwana Yesu, sio mchezo. Kwani usio jasiri tu. Sasa tuiacha. Matumaini yangu na message yake unasikia na anaposema tayari ameshamaliza, mamlaka imetolewa, inafanana na ilitoa kwa kupitia Lilian, sio? Kwamba ujasiri umewekwa. Please. Watu wanateseka eti. Watu wanakufa. Nimalizie kwa hiyo tumsifu Bwana. Unajua Bwana Yesu pale msalabani alisema imekwisha. Sawa? Na baba yake. Unajua kusema Waebrania 1 anasema Bwana Yesu ni mrithi wa vitu vingapi? Amekabidhiwa vitu vingapi? Yaani unajua maana yake? Yaani amepewa kila kitu ili kuhakikisha kama anavyosema kwenye Isaya 53 kwamba anasema ataona mazao ya taabu yake, kwamba ili kuhakikisha nafsi zote ambazo alizilipia anazipata. Kwa hiyo yuko tayari kutumia gharama yeyote. Unajua maana gharama yoyote? Any amount of money, hela kiasi chochote kinachohitajika, vifaa kiasi chochote, any amount ili apate watu. Problem inakuja hapa. Ambao walitakiwa wapewe hizo hela na hizo rasilimali na hivyo vitu ni sisi. Lakini sisi hatuko tayari. Do you see what the problem is? Pastor, nilikuwa namsikiliza prophet mmoja anaitwa Shawn Bolz. Ni kati ya manabii wachache ambao wana ushawishi sana Marekani. Katika yeye yuko California, Los Angeles. Anasema katika matajiri mabilionea 200 Marekani, top 40 wameokoka. Sawa? Na anasema katika top 5 ya mabilionea halisi yeye ni mshauri wa watatu. Na anasema kitu kimoja. Anasema hao mabilionea hawataki kupeleka hela kwa watu waliokoka. Anasema watu waliokoka, wale mabilionea wanaposema, wanasema wana roho mbaya. Wana habari njema, hawaambii majirani zao wala hawasaidii watu. Kwa hiyo anasema kuliko kuwapelekea hao bora tupeleke Uarabuni, tupeleke Iraki, tupeleke wapi. Lakini sio kwenye kanisa. Kwa sababu watu walio kanisani wana roho mbaya. They have billions, pastor. Sio shilingi, dola. Na leo tutakapoingia kusifu hapa, juzi jana nilizungumza habari ya akifungua mlango hamna mtu anaweza kufunga. Sikumbuka ni juzi jana sijui ni lini. Inaitwa funguo wa Daudi, si ndio? Lakini yeye atakuwepo hapa na funguo za kila kitu unachokitaka. Ni sio nilikuwa namsikia mtumishi anazungumza nikiwa hapo ndani tena akazungumza mimi mchana huu. Lakini pia kwa malaika, pia malaika naye amekuja hapa naye ana funguo. Wengine watapata nyumba, wengine lakini sasa wengine watapata fursa za biashara, wengine watapata kazi, wanaotaka mitaji watapata, lakini problem iko hapa.
Unataka hivyo vitu ili nini? Ili iweje? Mchungaji mmoja akasema Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi nasema Bwana Yesu atusaidie sana. Mpaka leo nilikuwa nazungumza pia na Bwana Yesu mchana huu. Na Bwana Yesu, nimefundisha watu kanuni zako. Watu hawafanyii kazi. Kwa hiyo nilikuwa namuuliza swali. Kwani ukiniruhusu nikaanza kutengeneza hela, nikaacha kutegemea Wakristo wako, kwani kuna shida gani? Eh? Unajua vitu ni serious jamani. Bwana Yesu asifiwe. Ama mjue kwamba ni serious. Nani ameshawahi kujiuliza mimi huwa nakujaje Arusha? Nasafirije toka Dar es Salaam kuja Arusha? Alafu nakaa Arusha hapa natoka mimi Dar es Salaam. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Nani amewahi kujiuliza watoto wangu ada wanapata wapi? Ama nani amewahi kujiuliza kuhusu hao wakina watu nilionao, wakina Moze, wakina Neema, wakina nani, wanafanya kazi kama punda hapa. Nani amewahi kujiuliza wanaishije? Tumeshawaza kitu kingine zaidi ya kujiwaza sisi tu asubuhi mpaka jioni. Ha? Huu uwepo mnaofurahia hapa, hamjui kwamba kuna watu wanasota hapa. Ngoja tumuulize mgeni Peter. Nini kinaendelea tangu umekuja hapa? Eh? Huwa wanaanza kuomba saa ngapi? Watu wanasota hapa saa 9, saa 10 kila siku wanakaa wanaomba kwa ajili yenu. Bwana Yesu anasema hakuna upendo ulio mkuu kama huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Hawa watu wameacha maisha. Yule dada pale Neema alikuwa analipwa kwa dola. Kaacha apate hata shilingi. To minister. Na? Where is the love of Christ? Hebu wakati tunamuimbia hapa na kumwabudu, hebu omba hata akuguse moyo wako ubadilike basi. For a minute uache kujiwaza wewe. Na nakwambia ni moyo tu ambao hujakutana na roho wa Mungu ndio utasema mbona tunajitoa sana, mbona you are lying. You are deceiving yourself. Mtu alijitoa matunda yanaonekana, impact yake inaonekana kwa sababu Kristo na huruma yake ana flow free. Hebu naomba tukiwa tunamwabudu sasa, tamani kati ya vitu kadhaa unavyotamani, pamoja na kwamba unamshukuru, lakini moyo huu akikubalisha ni ufunguo wa kila kitu. Kweli ana resources, ana vitu. Tunasema hata maombi hapa wengine hata mjagi kabisa, maana takataka tu mavi. Kwani tukaombe mavi ya kunya? Mimi nitaenda tu pale nitasikiliza, kwa nini? Okay. Wacha si wajinga tuombe. Pastor akisema tuna maombi, kwani usitii? Wewe unakataa kutii, wewe ni nani? Who do you think you are? Huh? Unasema biashara yangu. Na Jumamosi pia? Okay, Jumamosi imekuwa ngumu. Na Jumapili pia. Kwa shida kuongea na pastor, ambia pastor, ibada ikiisha saa 7, mimi nipe maombi, nitabakia masaa mawili zaidi, nitaomba for 2 hours afu nitaenda zangu nyumbani. Hata hiyo inakushinda. Unasema naombea nyumbani. Nishasema sana, sitaki maombi ya nyumbani kwako, nataka maombi hapa. Tabasamu basi.
Si maombi ya nyumbani tunadanganyana tu hapa. Tunataka uwepo nyumbani mwa Bwana kwanza. Hayo ukiomba kule nyumbani kwako ni ya kwako. Njoo. Sawa? Yaani Bwana Yesu anatupenda jamani. Really, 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 really. Ila na wengine mmeziba mioyo yenu, mnaogopa kuguswa. Don't. Acha tuapite. Kwa hiyo tutaingia tumwabudu, tumshukuru, tumsifu. Unahitaji kuguswa na Bwana Yesu, mwambie tu please. Hebu niguse. Si wengine mnasumbuliwa na uyatima. Unajua watoto ambao hawana vitu ndo wanang'ang'ana. Wanatafuta attention. Ya kwangu, ya kwangu, ya kwangu, ya kwangu. Ye, ye, ye. Si ndio? Hallelujah. Tuko sawa? Kasikia na wengine wanakasirika, wanasema Huruma Gadi ametuchelewesha si kwenda kuanza huduma zetu kufanya kazi ya Mungu. Alafu mpuuzi hao wapuuzi wanatumia mafundisho yangu mimi. Si uyaache basi, kama nimekuchelewesha nilani moja kwa moja na mafundisho yangu usitumie. Simseme na amina. Eti ndio unasemaje hapo? Sema kama nimekuchelewesha nichukie na haya mafundisho yangu usiguse. Lakini kama unayatumia maana yake ni kwamba sikukuchelewesha, nilikuwa nakuandaa. Ama simple logic tu. Kama unayatumia maana yake ni kwamba ulivyokaa ulikuwa unaandaliwa. Na kama sijakutuma bado maana yake ni kwamba ulikuwa hujaiva. Ukiweka na amina hapo, kuongezea na haleluya italipa. Si ndio? Sasa hebu tuingie kati ya vyote. Yes, tumefurahi, Bwana Yesu ni mzuri, anatupenda, lakini pia kuna upande mwingine, aspect nyingine, si ndio? Kuna upande mwingine wa shilingi, si ndio? Huwa kuna kichwa na kuna nini? Kuna kichwa na nini? Upande umekuwa mabubu. Kuna kichwa na nini kwenye shilingi 500? Si kuna upande mmoja na kuonyesha uzuri na utamu na wema ili kukuenergize, kukujenga, kukuimarisha, si ndio? Lakini kuna upande mwingine wa kazi. Anatarajia ukafanye nini? Sasa tukubali pande zote. Kuona upande huu, tusimame. Oh,